Tunajua tumeanza mafunzo toka asubuhi mpaka muda ambao umeweza kufika hapa, na kubwa zaidi ni mwongozo wa usimamizi wa utoaji wa mikopo kwa yale makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tunajua kwamba kama alivyosema afisa maendeleo mkuu wa division hiyo ya maendeleo ya jamii, hii mikopo ilikuwa imesimama toka mwaka jana mwezi wa 4 hadi sasa ambapo tayari dirisha limefunguliwa. Lakini katika kufungua hili dirisha hatuwezi kwenda tu, pamoja kwamba miongozo ilitoka, kanuni ya utoaji mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sheria yake ipo, mwongozo upo, kanuni zipo, lakini kama tujakaa pamoja tukawezeshana, tukajengeana uwezo, bado tunaweza tukafika kwenye ngazi zetu za kata huko tukajikuta kwamba pengine tusiongee lugha moja kati mwongozo na kanuni zetu unavyotuelekeza. Lakini madam basi tumeshajengeana uwezo hapa, tunategemea tukasimamia miongozo yetu, tukaibue miradi kule kule wanaibua miradi. Wale ambao wanatuletea ile miradi sisi ndio wa kuipokea, wa kuisoma, wa kuihakiki na kuipitisha ije katika ngazi nyingine. Maana yake ni nini? Ngazi ya kata, kamati ya huduma za mikopo ngazi ya kata ndio msingi umejengwa pale. Ule msingi ambao umejengwa katika ile ngazi, maana yake tunategemea utatoka mradi pale ambao mmeupitisha, ambao mmeuhakiki, uje kwenye ngazi ya halmashauri, ambao mradi ambao unaona ni mradi unaenda kutekelezeka kwa kile kikundi husika, wanaenda kupewa mkopo. Ule mkopo utakuwa na marejesho. Tunajua tulivyosimama, Rais alivyosimamisha, Mheshimiwa Rais alivyosimamisha toka mwaka jana mwezi wa 4, zile changamoto tunazijua, hata kama bila kupitia vyombo mbalimbali. Sasa hivi hii ni dunia ya mawasiliano. Ukipitia kwenye simu yako, kupitia TV na vyombo vingine vya mawasiliano, tumekuwa tukisikia mara kwa mara juu ya hii mikopo imetolewa, imefika ilikuwafikia, pengine miradi ile miradi ambayo itekelezeki, miradi ambayo sio viable, na hata kama ni viable, pengine pakawa na kaulegevu au kulegalega kwa namna fulani, kwa sababu sheria ilikuwepo tayari, ile sheria tumeshindwa kuisimamia, lakini mwongozo sasa hivi upo. Kwa hiyo hata kurejesha ile marejesho, kwa vile tulikuwa tuko kwenye ngazi ya kata, pengine hatukuona ni wajibu wetu sana kwenda kusimamia ile marejesho. Lakini hapa tumesomeana baada ya mwongozo, tumesomeana kanuni, tunaona na sisi tunawajibika kwenda kusimamia ile marejesho. Kwa hiyo tuone kwamba tuna wajibu mkubwa sana ambao tumepewa sisi washiriki hapa ambao tunaenda kutekeleza katika ngazi ya kata, tukiona kwamba ile timu ambayo imeundwa pale, wale wajumbe, ukiangalia ule muunganiko pale, wale wajumbe pale, kuna wataalamu, kuna viongozi. Hatutarajii tena tutapata kama nilivyosema mradi ambao sio viable, mradi ambao pengine wamepewa mkopo haitalipika au atafanya kushinda kurudisha marejesho. Hii hatutegemei. Hatutegemei kwa sababu wataalamu wote, tuseme wataalamu wako pale. Yuko mtendaji wa kata pale, yuko afisa maendeleo ya jamii wa kata, yuko afisa ustawi wa jamii wa kata, yuko polisi kata, yuko mtendaji wa kijiji, yuko mtendaji wa mtaa, yuko afisa ugani wa kilimo au wa mifugo, na miradi mingi ambayo inaibuka huko iko katika sura za mifugo, shughuli za mifugo, shughuli za kilimo, za biashara, na hata kama ni ujasiriamali nao unakuta wanapita humo humo, hata kama anaenda kuchakata, anaenda kufanya nini, kuboresha ile bidhaa, yani watakuwa tu kwenye mnyororo huo. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa kabisa la kuenda kusimamia haya ambayo tumepaswa kuenda kufanya kulingana na mwongozo unavyotutaka.
Na nyie mkitimiza ule wajibu wenu kulingana na mwongozo na kanuni zinavyotaka, utaona itakuwa ni kazi rahisi sana na nyepesi kwa kamati ya huduma za mikopo ngazi ya halmashauri, na pia itakuwa ni kazi nyepesi na yenye kutekelezeka kwa ufanisi kwa ngazi ya wilaya ambaye mwenyekiti pale ni katibu tawala wa wilaya. Tumeona sawa. Na si utaona kwamba sasa hivi hivyo kwa cheni hiyo hata ngazi ya mkoa, hata ngazi ya taifa, maana yake kule TAMISEMI, utaona hiyo kazi itakwenda kwa ufanisi na itaenda kwa flow nzuri kama tulivyoweza kuwezeshana hapa. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi, isipokuwa tuone kwamba zile changamoto ambazo tumekutana nazo huko nyuma sasa hivi zimepata ufumbuzi, tumepata the way forward. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa tunaenda kupokea miradi, tunaenda kuipokea miradi ambayo kwa wale ambao ni walengwa, wale wahitaji wa miradi katika makundi matatu, ni miradi ambayo ni viable, ni miradi ambayo itekelezeka, ni miradi kadri mtakavyoassess mpaka mseme sasa hawa ndio hao ambao tumewaletea. Wakipita, wakifika kwetu hatuna tena zile changamoto tutakuwa mbona hapa tuna wasiwasi. Hayo yote yatakuwa tayari nyie mmeshaona kutokana na mchanganyiko au uundaji wa hii timu ambayo vyombo au niseme serikali imeona huu nani, tunaweza tukaa katika mchanganyiko au tunaweza tukaa katika timu hii ambayo iko kwenye ngazi ya kata kwa ajili ya kwenda kufanya au kwenda kuwezesha upatikanaji wa hizo timu hizo nani, upatikanaji wa miradi, yani maana yake kuipitisha na ije kwetu. Na zaidi kwa kumalizia niseme kwamba haya mambo sasa hivi yanaenda kwa ushirikiano, kwa mshikamano. Timu ya ngazi ya kata kule, tusifike kule tukasasa wewe pengine ni mwenyekiti, wewe ni katibu, ukajikuta kwamba wewe badala ya kushirikisha zaidi, badala ya kufanya mawasiliano zaidi, unataka kuburuza. Mkianza kuburuzana, sawa, kudictate, utaona kwamba pengine timu inaweza isifikie malengo yake. Lakini kama tutashikamana, kama tutashirikiana, tutaratibu mambo kwa pamoja, hata mwenyekiti au katibu akajikuta kwamba amesahau kota yetu, tunatakiwa tukae tumeshapokea hii miradi, tunatakiwa miradi ya vikundi tunatakiwa tuijadili ili iweze kwenda katika hatua inayofuata ya ngazi ya halmashauri. Kama hata mwenzako ameona, umeona kwamba kuna kupita, kwa sababu mambo yako mengi kati, yani kila mahali mambo yako mengi. Niseme mafunzo yamefunguliwa rasmi na tunatakiwa kwenda kutekeleza shughuli zote kulingana na mwongozo ulivyoelekeza, na nyie ni sehemu ya kwenda kuwawezesha watu. Watakuja na miradi, lakini nyie ndio wa kuwapa elimu, ndio wa kuwapanua mawazo, ndio wa kuboresha, basi tukapate miradi mizuri ambayo haina changamoto na watu wapate mikopo na mikopo yenye marejesho. Asante.